Hata kama mume wako hana nguvu za kiume, usijidai kwamba hawezi kukutungisha ujauzito. Usiendelee kuamini kitu kama hicho. Inawezekana mwanaume wako au mume wako wa ndoa, yeye ni kimoja chari, ni sekunde moja, sekunde mbili, kwisha habari, na hawezi kurudia tena. Akijitahidi sana ni sekunde 5, yani hata dakika moja hafikishi, na hawezi kurudia tena. Lakini hii isikupe kujidai kwamba mwanaume wako yeye ndiyo chanzo kikubwa kuifanya familia isiwe na watoto. Nazungumzia wale ambao wanapitia changamoto ya kuto kushika ujauzito. Iko hivi, kuna kesi nyingi za wanawake ambao wamekuwa wakidai kwamba wamebeba ujauzito pasipo kuingiliwa. Unaweza ukasema hii imekaaje? Lakini iko hivi, mwanamke anapoenda swimming mara nyingi sana huwa anakutana na zile manii. Inawezekana ni wanaume ambao wameshiriki tendo au ni wanaume ambao wamejichua ndani ya swimming. Zile mbegu zinaendelea kuzunguka. Kwa hiyo mwanamke anapoingia tu, ikiwa yuko kwenye siku ambazo anapaswa kubeba ujauzito, yani ikiwa yuko kwenye siku za hatari, ni rahisi sana kushika ujauzito hata kama hajaingiliwa. Kwa hiyo wewe kama mwanamke, ikiwa unapitia changamoto ya kuto kushika ujauzito, chunguza kwanza hizi dalili. Dalili ya kwanza, angalia, je, una hormone imbalance? Ina maana kwamba mvurugiko wa homoni. Dalili ya pili, je, unasumbuliwa na PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome? Maana yake hauzalishi mayai bora. Dalili ya tatu, angalia, je, umewahi kutumia dawa za uzazi wa mpango kama vile sindano, kijiti au vidonge? Lakini pia chunguza dalili ya nne. Je, hauna maambukizi ya bakteria au hauna uvimbe kwenye kizazi au hauna ugonjwa wa PID? Ikiwa hizi changamoto zote umezichunguza vizuri na hauna kabisa, basi ni kweli huyo mwanaume ni chanzo cha kuifanya familia isiwe na watoto. Lakini ikiwa unapitia changamoto moja tu kati ya hizi, fahamu kwamba wewe ndio chanzo kikubwa. Unachotakiwa ni kufanyaje? Ni kujitibia mapema haraka iwezekanavyo. Fika kwenye vituo vya afya upewe msaada zaidi, au chukua namba yangu bio, nitakusaidia, kwa sababu nimekuwa nikiwasaidia wanawake wengi sana wenye changamoto za uzazi na sasa wapo kwenye familia zao na wanafurahia ndoa zao pia. Kwa hiyo ikiwa wewe imekuwa ni ngumu sana kushika ujauzito, usikate tamaa, kwa sababu kushika ujauzito ni haki ya kila mwanamke. Haijalishi umezunguka wapi na wapi, wewe chukua namba yangu bio, tuwasiliane, utapata matokeo mazuri.